Mheshimiwa Spika, Sheria ya Usalama Barabarani sura namba 168. Mheshimiwa Spika, vijana wengi wamejiajiri kwenye sekta ndogo ya kuendesha bajaji pamoja na pikipiki zinazojulikana kama bodaboda. Hata hivyo, vijana hawa hupata usumbufu mkubwa sana wa kulipa faini kutoka kwenye vipato vyao pale wanapotokea wamevunja sheria ya usalama barabarani, hata kama umefanywa na abiria wao. Hali hii imekuwa ikisababisha baadhi ya vijana hao kushindwa kulipa faini na hivyo kuzitelekeza pikipiki zao kwenye vituo vya polisi. Mheshimiwa Rais alielekeza jeshi la polisi kujikita kwenye kutoa elimu kuhusu usalama barabarani badala ya kuwekeza kwenye makosa na kugeuza faini kama chanzo cha mapato. Hivyo basi, niwatangazie bodaboda wote kwamba mama yetu amesikia kilio chao. Mheshimiwa Spika, napendekeza kupunguza adhabu zinazotolewa chini ya sheria ya usalama barabarani sura namba 168 kwa makosa ya pikipiki na bajaji kutoka shilingi milioni 30, kutoka shilingi 30,000 za sasa hadi shilingi 10,000 kwa kosa moja. Lengo la hatua hii ni kuweka adhabu kwa kuzingatia uwezo wa kulipa. Aidha, adhabu kwa makosa mengine ya vyombo vya moto zinazotolewa kwa mujibu wa sheria hiyo zitaendelea kubaki kama zilivyokuwa sasa. Na naelekeza ofisi zinazohusika wawekeze katika kutoa elimu.
Kwa majina naitwa Geoffrey Kajanele Maenge, ni mkazi wa Tabata, ni dereva wa bajaji. Nampongeza waziri kwa kuliona hilo, maana madereva wa bajaji na pikipiki walikuwa tunaumia. Anasimamishwa mtu wa lori, anasimamishwa mtu wa basi, amebeba watu 60, mimi mtu mmoja napigwa faini 30 30. Lakini kwa saizi hii imekaa vizuri. Naona faini sio kana kwamba zinaepusha ajali. Ajali ni dereva mwenyewe, inabidi sisi kama madereva tuendeshe kwa kujihami, kwa tahadhari, hapo tunaweza tukakwepa ajali. Ila faini hazileti ajali. Hakuna hata mtu hata mmoja ambaye anataka hela yake toka hata 1000. Sema tu inakuwa tu imetokea ufanyeje, sababu unaona kupotezewa muda nini, kwa hiyo mtu anaamua tu utoe, lakini hakuna mtu anayependa kutoa hela yake, sababu kile hela ambayo unaipata ipo kwenye malengo. Kwa hiyo unapoambiwa toa 30,000, huwa tukitoa 30,000 mimi na familia yangu nyumbani tunatenga kilio, maana ni hela nyingi sana hiyo. Mpaka kuja kuifidia ukapakia watu wangapi mpaka kuja kuficha 30,000. Ni kwa kweli ilikuwa inaumiza sana. Ila sasa hii hapa tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha amepata kutusaidia. Hata ukipata hiyo hiyo faini ya 10,000 ikitokea, sababu hatutaki itokee, ikitokea umefanya kosa, hiyo faini kwa kweli imekaa vizuri kwa upande wetu sisi madereva wa pikipiki na bajaji.
Naitwa Solomon Saidi. Hiyo faini 10,000 yani nimeona iko sawa kabisa, kwa sababu tulikuwa tukienda huko tunalipa, tunatoa rushwa kutokana na kwamba faini ni kubwa kulingana kutoka, yani ni kubwa zaidi ya kile kipato tunachokipata. Lakini kutokana na faini ni shilingi 10,000, sasa hivi tutakuwa tunalipa faini ingie serikalini kuliko kumpa askari rushwa. Yani mimi nimefurahi sana kusikia faini imetoka 30,000 hadi shilingi 10,000. Tulikuwa tunaingiza kipato kidogo sana, kwa hiyo ukiandikiwa kosa 30,000 au 90,000 unashindwa kulipa kwa sababu wewe unaweza kwa siku unaingiza 15,000 au 10,000 na askari anakuambia ulipe shilingi 30,000 au ulipe 10,000. Kwa hiyo unaona bora umpe askari 10,000 akuachie uondoke. Lakini sasa hivi kwa sababu faini ni shilingi 10,000, tutalipa faini ingie serikalini kuliko kutoa rushwa. Tena kwa sasa hivi vijana watakuwa na busara hata katika sehemu ya mataa. Watasubiri hadi pale watakaporuhusiwa, kwa sababu walikuwa wanakimbia kwa sababu ya faini na makosa makubwa wanaambiwa walipe, kwa sababu mtu anakukamata na kutishia utalipa makosa matatu 90,000 au uende jela. Kwa hiyo mtu anaona bora nipe shilingi 20,000 niachie niondoke. Lakini sasa hivi mimi nitaenda nitasimama pale kwenye mataa, nikikamatwa nasema mimi faini 10,000, nitaandikiwa faini 10,000 nalipa, inaingia serikalini, itaenda kufanya huduma ya jamii. Yaani wewe huwezi ukasimama pale una kipato chako ni shilingi 10,000 au 15,000 alafu unakamatwa uandikiwe 90,000. Hauwezi kukubali kusimama ukasubiri uandikiwe. Kwa hiyo mtu alikuwa anaona bora akimbie. Kwanza ilikuwa ni hatari kwenye watu madereva wa pikipiki, ilikuwa ni hatari kwa sababu walikuwa wanaona wakikamatwa, aidha mtu anaweza kaambiwa aende ndani kulingana na kwamba anashindwa kulipa. Lakini sasa hivi kwa sababu faini ni shilingi 10,000, nadhani nidhamu itakuwa ni kubwa sana kwenye mataa, watu watasimama, watakuwa wanatii sheria wenyewe bila kubuguziwa.
Kwa majina naitwa David Nyangasa, mimi ni dereva wa bajaji.
Mi naona ni jambo zuri, lakini kwa upande mwingine naona haijakaa sawa sana, kwa sababu kwa dereva ambaye anajitambua ataona ni pesa, bado ni pesa kubwa. Lakini kwa dereva ambaye hajitambui na hajui sheria za barabarani, yeye ataona kama mchezo, afanye kosa ili aweze kulipishwa shilingi 10,000 kwa sababu ataiona kama vile ni ndogo. Lakini 10,000 ni kubwa sana kwenye matumizi. Kwa mfano, vijana wengi hawapendi kujua ama kufahamu sheria za barabara. Mtu anakuwa anajifunza chombo siku mbili tatu yuko barabarani, sheria za barabarani hajazitambua. Kwa mtu kama huyo unakuta hata akifanya kosa shilingi 10,000 kwake ataiona ni ndogo, lakini kwa mtu ambaye anajitambua shilingi 10,000 ataiona ni kubwa. Kwa mimi ningeshauri kwamba vijana kutii sheria ni kuzuri zaidi pasipo kufanya makosa, ili kuepukana na kutozwa faini ya shilingi 10,000. Sababu hiyo shilingi 10,000 kama unakuwa una akaunti unaiwekeza mara kwa mara kwa mwaka, utakapopiga mahesabu makosa ambayo umeandikiwa, itakuwa ni pesa ambayo labda ingekusaidia kufanya kitu kingine cha kimaendeleo. Na washauri madereva wenzangu ambao wanafanya fujo barabarani, ambao hawaheshimu barabara, hawaheshimu taa za barabarani, hawaheshimu watembea kwa miguu kwenye zebra, watii sheria. Unapofika kwenye zebra, kama kuna watu wanavuka, subiri wapite, then nawe utaendelea na safari yako. Fika kwenye mataa, umeona amewasha stop nyekundu, unatakiwa usimame, usubiri takapokuruhusu ndipo upite.
Mimi kwa majina naitwa Justin Emmanuel Kilua, mimi ni mwendesha bodaboda. Kwa kweli sisi ni jambo la kushukuru sana, tunashukuru sana kwa sababu hili jambo mimi nilikuwa binafsi yangu naliwaza sana muda mrefu, kwa sababu haiwezekani sisi kwa bodaboda, sisi kima chetu cha kupakia abiria ni shilingi 1000 Alafu tenake unaambiwa eti ulipe faini na sawa na basi linalobeba watu 60, 65, magari yanabeba mizigo mikubwa tani 18, tani 24 mpaka 40. Yaani kwa kweli faini ya shilingi 30,000 ilikuwa inatuumiza binafsi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nimelipokea kwa moyo wa furaha sana. Yaani nitashangaa sana. Nitashangaa sana kwa hii fursa tuliyoipata kama itatumika vibaya. Kwa sababu serikali imeshaona kwamba sisi hela tunayopata ni ndogo. Leo hii imetuletea hiyo faini ndogo shilingi 10,000. Wewe unashindwa vipi sasa kuweza kusema kwamba bwana, mimi sasa hivi sina haja nikimbie askari, sina haja mimi nianze kuvunja sheria kwa sababu faini ni shilingi 10,000. Kwa kweli hiyo itakuwa ni jambo ambalo kama mimi ni binafsi yangu nitalishangaa sana, kwa sababu hii ni fursa kwetu ambayo sisi binafsi yetu, kwangu binafsi yangu mimi kwangu nimeona kwamba mimi serikali imetutendea haki.
Kwa jina naitwa Lawrence Mamba Michael. Yaani kwa mimi bodaboda nimefurahi sababu mimi ni bodaboda muda mrefu, kabla ni mwaka wa 10 sasa hivi. Tulikuwa tunapata shida sana na askari wa Tigo. Na maana Tigo anapokukamata wewe, anapokukamata yeye anajua kabisa moja kwa moja atapata rushwa. Sababu anapokamata anakuandikia makosa matatu. Sasa ukiandikiwa makosa matatu, ukiangalia ni kazi yangu ya bodaboda, nachukua labda mtu buku nampeleka makumbusho, namchukua mtu ampeleka Mwenge 2000. Sasa piga mahesabu kakuandikia makosa matatu 90,000. Je, 90,000 mimi nitailipa vipi ile hela? Ndio maana pikipiki nyingi mpaka leo ziko kwenye vituo vya polisi. Mtu anaandikiwa 150,000 pikipiki. Na tushageuzwa miradi. Lakini nafikiri kwa hili swala lililoletwa na serikali la kushusha la kufaini ya pikipiki 10,000 na bajaji litawasaidia wengi. Sababu kama mimi unaweza kukuta nimekamilika vibali, lakini wanakuambia umekamilika hujakamilika, toa ila kosa moja. Hiyo ndio ipo katika serikali hii. Kwa hiyo si kwa mimi nafurahi sana na nashukuru, sababu hii kwa sasa hivi hata kama atataka rushwa, bora mimi 10,000 nimwambie niandikie hii pesa iende serikalini ili iweze kuwasaidia familia yangu. Sababu mimi na familia na watoto. Kwa hiyo maana endapo itavyoingia serikalini nitapatikana pesa za kwenda kukatia bima watoto nini, kila kitu kitakuwa nisaidia. Vitu kibao vitasaidia tu.
Jina langu naitwa Augustus Fungo, ni wakili kwa taaluma na lakini pia ni mhadhiri ambaye nina utaalamu katika masuala ya kodi za kimataifa na vile vile ni balozi wa usalama barabarani.
Na mjumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani Tanzania. Kwa mimi kama mwana usalama barabarani, mapendekezo ya kupunguza faini kwa bodaboda peke yake ni ya kusikitisha, kwa sababu kwa hali halisi iliyopo sasa hivi tayari udhibiti wa waendesha bodaboda na bajaji kwenye makosa ya barabarani ni kama umeshindikana, ni mdogo. Lakini pia takwimu tulizonazo zinaonyesha ajali nyingi zinazosababisha vifo na majeruhi zinatokana na hawa bodaboda na bajaji. Na madhara ya bodaboda ikimgonga mwenda kwa miguu kwa mfano, na gari ikimgonga kwa mwenda kwa miguu ni yale yale. Kwa hiyo mimi ninachelea kusema kwamba ni kama vile makosa yataongezeka barabara. Lakini sasa hii inaweza kuwa ni hisia tu, hebu tusubiri tuone inakuwaje. Lakini kwa maana ya takwimu tulizonazo ukiziangalia, kwa maana ni kwamba makosa ya barabarani yanaweza yakaongezeka sana, kwa hiyo yakaathiri kwa kiasi kikubwa juhudi za usalama barabarani. Kama hoja ya msingi ni kipato, kwa maana ya kwamba vyombo vya usafiri wa magurudumu mawili na matatu kipato chao ni kidogo. Tulichotegemea, mimi binafsi kwa maoni yangu nategemea kwamba okay, basi dhana ingekuwa wale ambao wanapata kipato kikubwa basi walipe zaidi na wale ambao wanapata kipato kidogo wasilipe zaidi. Lakini niseme tu katika dhana za makosa ya jinai au dhana za adhabu, wanasema concept nzima ya adhabu. Adhabu huwa haiangalii kipato cha mtu, kwa maana ya kwamba kama nilivyosema awali kwamba lengo la adhabu ni kumfanya mtu ajutie makosa. Sasa huwezi kujutia kosa kutokana na kwamba utozwe adhabu au upewe adhabu kulingana na uwezo wako wa kuifanya ile adhabu. Sasa kwa mfano kama tukichukua hiyo dhana ya kwamba kwa sababu mtu ana kipato kidogo, alafu kwa hiyo hata faini yake au adhabu yake iwe ndogo, then tunatakiwa tusiishie kwenye faini. Tuanze na faini kwa kusema kwamba kwa sababu bodaboda ana kipato kidogo, kwa hiyo faini yake iwe shilingi 10,000. Lakini kumbuka makosa ya barabarani yanaadhibiwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni adhabu ya papo kwa papo ambayo ndio hiyo 30,000 iliyokuwepo ambayo inapendekezwa kuwa shilingi 10,000. Lakini aina ya pili ya adhabu ni mahakamani, ambako mahakama inaweza kutoa adhabu ya faini au kifungo. Kwa hiyo inabidi twende mbele, twende turekebishe sheria hata kule mahakamani kwamba sasa hata mahakama ikiamua kutotoza faini kwenye kifungo, tuseme kwamba huyu wa bodaboda labda atafungwa miezi 3 kwa kosa lile lile ambalo alifanya mtu ambalo ameadhibiwa mtu mwenye gari. Kwa hiyo yeye huyu mwenye gari atalipa elfu, labda atafungwa miezi 3 wa bodaboda, na huyu mwingine atafungwa labda miezi 6. Lakini tukizungumzia dhana ya kipato kwamba kwa kuwalinganisha kwamba mwenye bajaji na bodaboda wanapata hela kidogo, wakati mwenye basi au lori anapata hela nyingi, tunamweka wapi yule mtu ambaye yeye ana usafiri binafsi, hafanyi biashara? Yaani yeye anatoka nyumbani anakwenda kazini, hafanyi biashara yoyote. Na kwa sababu tu ana uwezo wa kununua gari haimaanishi ana kipato cha kila siku, kwa sababu inawezekana amekopa ili anunue lile gari. Je, huyu tunamweka wapi? Je, naye tutamfikiria kwamba kwa sababu hana kipato basi akitenda kosa la usalama barabarani na yeye adhabu yake tuiweke labda 15,000? Kwa hiyo tuwe na ile range, tuwe na madaraja kwamba kwa bodaboda kwa sababu ana kipato kidogo 10,000, mwenye gari binafsi labda 20,000 na mwenye gari la biashara labda 30,000. Lakini wakati huo tukirudi kwenye katiba na kwenye sheria, tunazungumzia usawa mbele ya sheria. Usawa mbele ya sheria ina maana watu ambao wametenda makosa yanayofanana waadhibiwe adhabu zinazofanana. Kwa hiyo unaona sasa kidogo hilo pendekezo kwa mtazamo wangu kama wakili, lakini kama mdau wa usalama barabarani, naona linakinzana. Kipato kidogo kwa mtazamo wangu tunakitumia sana kwenye dhana ya kodi, kwenye ukadiriaji wa kodi. Kwa sababu kama tutatumia kipato kidogo kama kigezo cha kumwadhibu mtu, basi vipi yale makosa ya uhujumu uchumi? Kuna watu kule kipato chao ni kidogo sana kwenye uhujumu uchumi, na inawezekana hata wako bodaboda kwenye makosa ya uhujumu uchumi ambao kwa namna moja au nyingine wameingizwa kule. Mbona wenyewe hatusemi kwamba sasa tuangalie kwamba huyu ana kipato kidogo? Kwa hiyo hiyo dhana yenyewe ina ukakasi ya kuwapunguzia adhabu kwa kigezo hicho.
Wakili TV, kitovu cha sheria.